Kwa awamu hii tuliamua kuweza kuvuka mipaka, kuweza kuitangaza taasisi na pia kuweza kuonyesha sehemu zingine za Afrika kwamba hii huduma inapatikana hapa Tanzania. Huduma kama hii kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya moyo haipatikani sehemu nyingi sana. Utakuta kuna upungufu mkubwa sana wa huduma hii ya kibingwa hasa katika eneo hili la nchi ambazo ziko katika chini ya jangwa la Sahara. Baada ya timu yetu kwenda nchini Malawi, ilifanya tathmini ya afya kwa wananchi wa Malawi wengi sana. Baadhi ya wateja ambao waliweza kuonwa na timu yetu walibainika kuwa na matatizo ya moyo, na moja ya wateja ambao waligundulika na tatizo hili ni mama yetu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Anna Khamwanza. Baada ya kuwa amegundulika vile, walimshauri kwamba unapaswa kuja Tanzania uweze kuhudumiwa. Tatizo lake baada ya kuja hapa tuliweza kubaini kwamba ulionekana moyo wake umetanuka, na baada ya kuwa umetanuka ule uwezo wa kusukuma damu ulikuwa upo chini. Tulibaini kwamba inaonekana upande mmoja wa moyo unapokea ule msisimko wake ambao unauruhusu moyo uweze kutanuka, kuingiza damu kwa wingi. Ikaonekana sasa ule upande mmoja unachelewa sana kupata ule msisimko wa moyo, na msisimko ukiwa unachelewa upande mmoja, basi mara nyingi wanakuwa na dalili zile za moyo kufanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya kubaini hilo, basi kulingana na miongozo yetu ya tiba kwa yule mgonjwa ambao uwezo wa kusukuma damu huko chini, huyo anakuwa tayari anaingia kwenye vile vigezo ambavyo tunasema vya kimataifa, atafaidika baada kwa kuwekewa kifaa maalum ambacho kinaitwa CRTD. Kiufupi ni kwamba kifaa hiki kinajaribu kusawazisha pande zote mbili, kwamba ule msisimko unaenda upande wa kulia uende sawasawa na kushoto, na kumsaidia yule mgonjwa ambaye alikuwa anaelemewa na zile dalili, basi anaanza kujisikia nafuu. Na baada tu ya kuwa amepandikizwa kifaa, tunaona kwamba maendeleo yake yako vizuri sana, na hivi sasa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuweza kumwandaa na kumruhusu aweze kwenda nyumbani kwao, na tuna imani kabisa kadri muda unavyokwenda atakuwa anaendelea vizuri sana.
I started feeling not too good in 2019. I had a sudden fall, which came as a surprise. Everything was okay, but this particular day, it shocked my life. And I thought, no, something is really bad. And every time I visited my hospital, I was being told several news. Or either your heart is becoming weak or your heart has got blockages. And all that was new. The problem that we have in Malawi is we always think of South Africa. Next thing is India. The other time you're thinking of is Egypt that has just come recently. We didn't know about Jakaya Kikwete Cardio Institute. We didn't know about it. Maybe it was there in certain circles, but not in certain circles like our circles. I went to the hospital. They told me my heart is losing enzymes, and it was news. I was like, enzymes in my heart? But for this to be identified, they said you should go to a country where they do angio. As I was getting out of the hospital on a Friday, I heard on our national TV, there is a team that is coming of cardiologists from Tanzania, Jakaya Kikwete Cardio Institute. I was like, who are these? Immediately went to my husband. I said, how can I meet these people? Monday morning, I went straight. First thing in the morning, I was on a line, on a queue, waiting for the doctors, all cardiologists to see me. There was a long procedure. I took all my documents that I had the previous admission. I saw the doctor who was seeing me at this clinic. He was there. He was doing consultants for these cardiologists from Jakaya Kikwete. Smita saw my papers, checked, and ticked some notes. He says, yes, and wrote on my paper, she has to come to Jakaya Kikwete Cardio Institute immediately. Later on, I read in an article in one of the media of a lady who privately raised money and she came here again. Her name is Jane. I heard about Jane. I said, if Jane has gone there, what would stop me? I continued fighting every other angle that I could see. So eventually, my insurance came to into agreement with Jakaya Kikwete. And I was so excited the day I flew here. First procedure was done immediately on arrival. And you should have seen me the way I jumped. I praised God. I said, my heart is fine. He says, you don't have not even a single blockage. But you've got a weaker chamber, left chamber. And I was busy every night Googling.
What happens if the chamber is weak? What is it that they do? So immediately Smita mentioned about CRTD. I was like, what is this? Is this an animal? What is it? I Googled. Ah, it's a gadget. They'll put it in. They'll do this. Okay. I got excited. I said, no, I must have this done. Of course, with challenges in terms of payment, money, and what have you. But when you've got a loving family, everything is possible. It's possible. Talk to my sisters, talk to my nieces, nephews. Everybody was down kneeling and praying to God that it's going to be possible. And here I am today. I can see the difference. Lastly, once again, may I thank the cath lab staff. Very friendly. It's like you're not going to be cut. You'll not have pain. You walk, everybody's doing this, they're smiling. You go to the, we call it ICU, beautiful, smart, clean, very strict, nice. I was actually fighting to wake up because I wanted to see the ICU. I believe in seeing what is around me. I was busy checking on people, what's going on. It's beautiful. Thank you very, very much. My Dr. Smita, that one is a very good friend of mine forever. I'll visit, regardless what, I'll visit again.